Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ni video hii akiwa na mpenzi wake Harmonize, na akaandika caption ndefu sana hapa ambayo inaonyesha kwamba inaonekana mwanamke huyu kuna wanaume wengi ambao wanamuonea wivu. Tunafahamu mara nyingi kama mwanamke akiwa kwenye mahusiano ana mwanaume wake ambaye wanapendana, wanalizishana, kila kitu wako fresh, ambao wanaonaga wivu, wanamuonea wivu huwa ni wanawake wenzie, lakini kwa Kajala ni tofauti kabisa. Wanamuonea wivu ni wanaume, wanamuonea wivu na penzi lake akiwa na Harmonize ni wanaume. Sasa sijui wanataka nini kwa Harmonize au wanamtaka nini Kajala, kwamba Kajala bado unaonekana unaenjoy sana wewe, vitu kama vile, badala ya wanawake waumie, wanaumia ni wanaume. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusanua hii issue kwamba ni kwa nini mwanamke akiwa kwenye mahusiano ambayo anakuwa ni strong, anaenjoy maisha, wanaoumia ni wanaume, ni kwa nini? Na anakwambia issue hii ipo kibongobongo sana, nje kidogo haya mambo hayapo. Wanaume jamani, tubadilike. Mnamuonea wivu mwanamke kupendwa jamani, kweli? Labda anaweza kawa huyu mwanaume anamtaka Kajala ndio maana anaumia, au huenda kuna kitu ambacho pia huyu mwanaume alikuwa anafaidika kwa Harmonize, ndio maana anafikia hatua anaanza kuumia, Kajala kuenjoy na penzi la Harmonize. Ameweza kuposti video hiyo ambayo yupo na mpenzi wake Harmonize kwenye gari, wana mambo yao, wanaelekea sehemu zao wanakojua wenyewe, na akiwa anasikiliza track namba 4 kutoka kwenye album ya kwake Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Wote. Akiwa anasikiliza track namba 4 kutoka kwenye album ya kwake Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Wote, na kaandika caption ndefu sana hapa kwenye page yake ya Instagram.
Stori za mapenzi, mfano wa kwanza ni wewe, hadi marafiki zangu wananicheka. Kumbuka ushenzi tunaofanyaga mimi nawe, mwenzako mimi najionea vibweka, wakisema maneno ni bure, maana nyani alionagi kundule. Ujana una mengi na mengine, naamini nimefanya kila lopanga moyo au tunze, nilianya ikaniumiza.
Kajala anasema kwamba naomba niulize swali, hivi inakuwaje mwanaume anamuonea wivu mwanamke kisa anapendwa au ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Akaweka emoji fulani hivi ya kuchungulia, akasema kwamba huo ni ukorofi, na hii kibongobongo ndio ipo sana, alafu akacheka. Anakwambia kwamba anauliza swali yeye, hivi inakuwaje kwanza mwanaume anamuonea wivu mwanamke kisa anapendwa na mwanaume wake na ameimbiwa wimbo, alafu mwanaume ndo anaumia? Inaonekana kabisa Kajala huyo mwanaume alikuwa anakutaka, ndio maana anaumia sana kuona unaandikiwa nyimbo, anaumia kuona unapendwa, vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naona huyo mwamba alikuwa anakutaka, ndio maana anateseka bado na wewe. Hizo ni fikra zangu, kwa sababu sasa mwanaume kama mwanaume kweli utakuwaje na wivu na mwanamke wa mtu ambaye anapendwa, yani kwamba anaimbiwa nyimbo anaanza kuumia, unaumia nini? Unajua zile, kwa hiyo unakuta kidogo aingia akilini, lakini ndio hivyo Watanzania tulivyo, unakuta mtu anaumia tu, yani hataki kumuona mwenzake anapata furaha, kwa hiyo yeye anateseka. Na huenda hili linaweza kuwa linaenda kwake Juma Lokole. Unajua Juma Lokole bana ni mtu sasa hivi ambaye anakuwa anamuongelea Kajala vibaya, ni mtu pia ambaye anasema kwamba Kajala mali uko hivi na hivi. Kwa hiyo huenda ujumbe huu unaweza kuwa kuhusu wewe Juma Lokole, kwa sababu ni mtu ambaye unamfuatilia sana mwanadada huyu Kajala Masanja. Ndio maana anakuambia kwamba inakuwaje mwanaume mzima unaumia kwa sababu yeye anapendwa, utaumiaje wewe kwa sababu yeye anaimbiwa nyimbo? Anakuambia tena hii mambo zipo kibongobongo sana. Anasema jamani, niacheni ni enjoy na maisha yangu. Naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya mwanadada Kajala kusema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wanakijiji wamekutana. Huyu anasema kwamba wanakuonea gele, wanakuonea wivu na umakonde wako. Kajala, endelea tu kuenjoy maisha dada yangu, nakupenda sana wewe my superstar. Huyu anasema kwamba hata mimi nashangaa, labda anataka awe mke mwenzako huyo, maana si kwa makasiriko hayo, kila kukicha ni wewe tu, kila kukicha ni wewe. Huyu anasema kwamba najua unayemlenga ni nani, but hakuonei wivu, ila anakwambia Ni kwamba unatembea na mwanao kabisa ambaye soon tu atakuita bibi. Kwa hiyo huyu anayekwambia hivyo sio kama anakuonea wivu, ila anakujaribu kukushauri na kuweka sawa. Huyu anasema kwamba Kajala unaharibu wewe, ndo chanzo Konde Gang kuharibika na inaenda kufa kabisa. Mwacheni Angela, alafu angalia watu watakavyo wakataa. Kiukweli huyo jamaa analeta mapenzi kwenye kazi, anaharibu bana. Angalia HARMONIZE mwangalia HARMONIZE kabla yako kurudiana naye, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Kila siku Kajala una nini wewe? Cha ajabu kutwa Kajala kaandika mambo mengi, lakini nahisi ni zile lawama za kwamba Kajala ndo wanasababisha wasanii wa Konde Gang wanafukuzwa, wasanii wa Konde Gang wanaondolewa. Kwa hiyo huyu mwamba yupo analalamika. Huyu anasema kwamba acha umalaya wewe, ndio maana jamaa kapita kwa mama na mtoto. Jamani. Huyu anasema kwamba endelea kumbemenda tu Makonde wa watu, utaniua. Utaiua Konde Gang kabisa, okay? Huyu mwingine anasema kwamba daima mwanaume akikuacha huwa wanapenda na wanatamani kuona mwanamke anateseka. Ukishajua then life your life. Na vidhungu. Wasema tuwe wa kweli, huyo mwanaume hamwendani kabisa. Wewe ni mkubwa, halafu huyo ni mtoto mdogo sana. Kajala, kubali. Wanasema kwamba Kajala Frida, happy new month. Okay? Wanasema kwamba waambie waache umama. Mara wao Kajala amefuata pesa, mara wao Kajala atamfilisi HARMONIZE, alafu akimbie, mara wao mbona Kajala alivyokuwa kwenye bango hakumrudia HARMONIZE, mara wao waliketi na mwanae chini wakapeana ushauri eti rudi kwa Hamo kwa maana umenunuliwa gari, sijui oh Kajala yuko kwa Hamo kwa maslahi, mara oh Kajala hana pesa anateseka, ndio maana ameamua kumrudia HARMONIZE. Mambo ni mengi sana, lakini usiwasikilize dadangu, nakupenda sana. Wasema kwamba hapa ulilia kwanza, wasema kwamba itakuwa ni Mwijaku tu huyu, ndio tabia zake za kusema watu kwenye mahusiano yao. Itakuwa ni Mwijaku kwa sababu ndio tabia zake za kusema watu kwenye mahusiano yao. Wanasema kuna moja jana alikuwa anaenda toilet eti akaniuliza wewe kila saa chooni tu, eti anataka hata nisiende kujisaidia. Okay. Wasema huyu ni Mwijaku au Juma Lokole, maana ndo kazi yao kufuatilia maisha ya wenzao. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini all in all, endelea kuenjoy penzi lako na mwanaume wako ni mpenda. Hizo ni comment za watu kwake Kajala baada ya kuposti ujumbe akiwalenga baadhi ya watu ambao ni wanaume wanaumia kwa sababu yeye anapendwa na HARMONIZE. Wanaumia kwa sababu yeye anajaliwa na HARMONIZE, anaimbiwa nyimbo, vitu kama vile. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanateseka na watu wengine wamesema kwamba huyu atakuwa ni Juma Lokole au Mwijaku kwa sababu ndio wanaofuatilia sana mahusiano yao sana. Kwa hiyo wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo swala? Unaweza comment yako na stop channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.